Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ikiwa ni siku ya tatu toka tumeuona mwaka huu wa 2021, mpenzi mtazamaji, Januari 1 njema kabisa hii hapa. Karibu sana mpenzi mtazamaji, nikukaribishe hapa katika magazeti yetu pendwa haya ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania siku njema ya Jumapili leo hii, tarehe 3 nimekwambia mwezi wa kwanza, hii ni 2021. Mpenzi mtazamaji, karibu sana nikusogezee magazeti yetu haya hapa pendwa kabisa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania, uweze jua nini kinachoendelea nchini kwetu Tanzania katika huu mwaka wetu mpya. Basi tuanze kimichezo michezo, na tunakutana hapo nakwambia LeBron anakwambia akibeba tu kwisha habari yao. Mpenzi mtazamaji, pia wanakwambia Simba bwana raha sana. Pia anasema mbadala wa Mkude apatikana mazoezini. Platinums watu wa Dar es Salaam kinyonge, hofu iko tupu. Wanasema Liverpool kama ilivyoiteka dunia. Ligi kuu bara 2020 2021, moto mpya Yanga noma. Leo Jumapili ni Gwambina pamoja na Biashara ni saa 10 jioni. Unakwambia ndani, angalia picha yako ukurasa wa 7. Anakwambia big match ni Chelsea pamoja na Man City leo Jumapili ni saa 1:30 usiku. Yanga pamoja Jamhuri ni Jumanne Januari 5 saa 2:15 usiku. Gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji lao Mwana Spoti, watu wa michezo zaidi, mpenzi mtazamaji, gazeti lao hili hapa katika ukurasa wa nyuma wanasema hapa njoni tu Lampard Guardiola watunishiana misuli, katika gazeti la Mwana Spoti ukurasa wake wa nyuma. Sport Leo kama unavyoliona hili hapo, wanakwambia Kaze abadili upepo Yanga huko. FC Platinums wameingia ubaridi bwana, anakwambia Chelsea pamoja na Man City ni vita ya wakubwa. Hapa anakwambia Matecha kiroho safi kutemwa Stars, kocha Simba kicheko matokeo ya Yanga. Messi haeleweki kushoto ama kulia. Gazeti pia la michezo hili la Sports Leo, mpenzi mtazamaji, katika ukurasa wa mbele kabisa wanatuambia hivyo. Ukurasa wake nyuma anasema Spurs ya wajia juu nyota wake. Hapa anakuambia Solskjaer amfagilia Pogba. Huyu ni kocha wa Manchester huyu Solskjaer, Solskjaer, ila wengine wanapenda kufupisha wanamuita Social. Sawa, basi tukiachana na gazeti la michezo haya la Mwana Sport pamoja na Sport Leo, twende moja kwa moja katika magazeti ya Hard News na tukutane na gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Mwananchi. Kama unavyoona hapa wenyewe wanakuambia Mwenyezi Mungu anakuambia hutumia watu, anakuambia kuinua, anakuambia Maalim Seif watumikieni wananchi bila ubaguzi, mwendo wa bakora kwa watuhumiwa, naibu waziri aungana na wakuu wa wilaya mkoa kutembeza viboko, anakuambia wadau wakosa wadai kinyume cha sheria kutuhumu kwa kuadhibu. Aliyezaliwa kanisani aitwa Neema, misaada ya miminika, wasomi wachambua safari ya Membe, upinzani kujitoa, Simba kuzoa fedha za kafu, serikali yaanika ushahidi wa mwanasheria anayedaiwa ku. Hapo wanasema vifo vinne vya ajali kwambia vyatikisa Moshi mwaka mpya. Ukurasa nyuma nakwambia waliochemka kwa vigogo wageuka lulu ligi kuu, Simba kuzoa fedha za kafu. Twende moja kwa moja katika gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Habari Leo, wanakuambia gwiji la habari Rosemary Nyerere afariki, viongozi wa stafu watoa neno, Ndumbaro awashukia waliovamia hifadhi. Wanatuambia hapa katibu mkuu kiongozi mpya Zanzibar ahimiza wanawake kujiamini. Anakwambia watalii 57 wa Urusi watu wa nchini, Majaliwa ambana dedi Tunduru gari la shule.
Safi. Katika ukurasa wa nyuma pia hapo anakuambia Maxim anakuambia walaumu wachezaji wake Man City pungufu, wanakuambia yaifuata Chelsea, Yanga kusajili wawili, Simba walia na jezi feki. Hapo anakuambia Love Shooting ya iua Mtibwa. Moja kwa moja tuende katika gazeti la Nipashe hili hapa, wanakuambia ripoti maalum ni majanga, wanafunzi wa shule binafsi wakaa darasani saa 14 alfajiri hadi giza, waziri Ndalichako awaka. Wanasema hapa kwamba katibu mkuu kiongozi aona fursa za ajira. ACT Wazalendo yatoa kauli Membe kuondoka. Ukurasa wa nyuma wanasema hapa kwamba Simba yaandaa ramani ya vita, yaweka wazi FC Platinum ilitangulia, lakini wao wamejipanga kumaliza. Haya, Jamvi la Habari wenyewe wanatuambia kwamba wanaoharibu barabara Rukwa kushughulikiwa na Majaliwa ampa maagizo mkurugenzi Tunduru. Naona atoa siku mbili kupelekwa gari sekondari Kongwe pale Tunduru. Anakwambia awapongeza mkuu wa shule, kamati ya ujenzi kwa usimamizi mzuri, anakwambia ukarabati wa shule hiyo. Pia anasema ni miongoni mwa shule kongwe mkoani Ruvuma zilivyokarabatiwa kwa fedha za serikali kwa shilingi bilioni 3.7. Dr. Mwinyi apangua tena wakuu wa wilaya. Anakwambia hapa mtoto wa Mwalimu Nyerere afariki dunia. Anakwambia UNICEF yakadiria watoto milioni 140 kuzaliwa 2021. Ukurasa wa nyuma anakwambia Lil Wayne naye alalamika Grammy kutomtambua. Wanasema hapa Ruvu Shooting yapiga Mtibwa, KMC ya banwa. Hapa nakwambia Man United yaifukuzia Liverpool kileleni. Simba Sport Club kusajili Master Platinum FC haiwezi kuwa mbinu ya ushindi. Mpenzi mtazamaji, Sunday News wanakwambia Dar es Salaam Speeds Tourism Wings, anakwambia let's be agent of changes, anakwambia Zanzibar huko. Mpenzi mtazamaji, Rais Mwinyi akiwa akimwapisha huyu katibu mkuu kiongozi wa kwanza kabisa mwanamke katika visiwa vile vya Zanzibar. Mpenzi mtazamaji, na hayo ndio magazeti hapa anakuambia tena Karema Port Press, anakuambia Series Katavi RC. Sawa sawa. Hayo ndio magazeti Jumapili magazeti yanakuwa sio mengi sana mpenzi mtazamaji, na by the way kuna ajali imetokea ya treni pale mkoani Dodoma mpenzi mtazamaji. Magazeti hii ajali imetokea usiku. Basi kama unavyojua magazeti haya yanakuwa yanachapishwa, yanakuwa yameshachapishwa usiku kwa ajili ya kuanza kupelekwa mikoani, sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ajali hiyo kama unavyoona hamna gazeti lolote lililoripoti ajali hiyo, lakini kuna ajali mbaya tu imetokea ya treni pale mkoani Dodoma, na kuna majeruhi wengi sana na baadhi ya vifo kama viwili hivi kama sikosei vitatu, sio vifo vingi sana, na cha kushukuru Mungu ndio hicho, na tunawatakia wale majeruhi waendelee kupata nguvu kabisa, vema kabisa, kwa sababu mwaka ndio umeanza huu, uendelee kujenga taifa hili hapa. Mpenzi mtazamaji, asante sana. Basi nimekuwekea matangazo hapo, unaweza ukapata matangazo vizuri hapo ya habari za ulimwengu, na unaweza ukajua ukaisikia habari vema kabisa hiyo hapo kuhusiana na ajali hii hapo ya treni.